Na wasikilizaji wa chaneli yetu hii ya Waja Wema Waliobaki, leo tena katika mwendelezo wa kipindi chetu cha Busati la Waja Wema Waliobaki tumepata bahati ya kuweza kutembelewa na Mheshimiwa mkurugenzi wetu wa Waja Wema Waliobaki. Kwanza tumkaribishe mkurugenzi, basi baada ya hapo tuendelee na kipindi chetu cha Waja Wema Waliobaki kupitia Busati la Waja Wema Waliobaki. Mheshimiwa mkurugenzi, kwanza karibu sana.
Asante sana.
Karibu sana katika kipindi chetu cha chaneli yetu ya Waja Wema Waliobakia. Karibu sana.
Asante, asante sana.
Lakini kwa niaba sasa ya watazamaji na wapenzi wasikilizaji wetu wa Waja Wema Waliobaki kupitia kipindi chetu hiki cha Busati la Waja Wema Waliobaki, kwa niaba ya wasikilizaji niwasalimie. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Basi baada ya ukaribisho na kuwasalimia Waja Wema Waliobaki, hapa kwanza tuingie moja kwa moja kwenye kipindi chetu na mada yetu kuu leo. Mada yetu kuu leo kwenye kipindi chetu hiki cha Busati la Waja Wema Waliobaki, mada yetu kuu ni mwitikio wa Waja Wema Waliobaki baada ya mheshimiwa mkurugenzi wa Waja Wema Waliobaki kuwatangazia au kututangazia kwamba mwelekeo sasa ya ukusanyaji wa majuzuu awamu hii ya 10, mwelekeo ni wapi? Mheshimiwa, baada ya makaribisho hayo sasa wapenzi na watazamaji wa kipindi chetu hiki cha Busati la Waja Wema Waliobaki wanataka kufahamu baada ya urejeo wako kutoka katika mkoa wa Geita, na ulikuja hapa hapa kwenye ofisi zetu hizi hizi na kuwatangazia na kuwapa mrejesho wa kile ambacho kilichofanyika kule mkoani Geita. Lakini baada ya mrejesho ule ulitoa mwelekeo kwamba mwelekeo sasa wa ukusanyaji wa majuzuu, mashaf pamoja na nguo na mikeka, uelekeo awamu hii ya 10 ni mkoani Pwani kwenye wilaya ya Kibiti na vitongoji vyake. Sasa waja wema, wapenzi wetu wasikilizaji waliobaki kupitia chaneli hii tukufu kabisa ya Waja Wema Waliobaki kwenye kipindi bora kabisa cha Busati la Waja Wema Waliobaki, wana hamu ya kutaka kufahamu mwitikio ukoje toka waja wema walipoimulika au walipomulika mkoa ule wa Pwani, kijiji kwenye wilaya ile ya Kibiti. Mwitikio ukoje mpaka hivi sasa tunavyozungumza tarehe 6 leo mwezi wa 7, na ulisema ya kwamba mwezi wa 9 ndio targeti ya kuweza kupeleka. Maana yake nini? Umebaki mwezi mmoja tu, mwezi wa 8. Tunataka kufahamu wapenzi wasikilizaji na watazamaji wetu wa kipindi hiki cha Busati la Waja Wema Waliobaki, mwitikio ukoje mheshimiwa mpaka hivi sasa? Karibu sana inshallah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwa niaba ya wasikilizaji wetu na watazamaji wetu wa chaneli tukufu ya Waja Wema Waliobaki, niitikie kwa niaba yao. Wa alaikumusalamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwanza awali ya yote nitangulize shukurani kwa kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini pia nitangulize shukurani kwa kuweza kuwashukuru waja wema waliobakia, kwa sababu wao ndio wanaoniwezesha mimi kuyafanya haya ninayoyafanya. Bila wao mimi sio chochote, sio lolote. Kwa hiyo lazima niwashukuru sana, nawashukuru sana waja wema kwa kuweza kuwa na ushirikiano na mimi. Lakini pia tumshukuru Mwenyezi Mungu ametufikisha mwaka mwingine. Huu ni mwaka mpya. Tumetoka mwaka uliopita, sasa hivi tupo katika mwaka mwingine, lakini kubwa zaidi tupo katika siku bora katika miongoni mwa siku ambazo Mwenyezi Mungu ameziteua au mwezi ambao Mwenyezi Mungu ameiteua kwamba miezi hii katika miezi mitukufu. Tupo katika siku ya 10 leo ya mwezi Muharram.
Naam.
Tupo katika yaumul Ashura. Kwa hiyo tumefunga. Nadhani itakuwa umefunga mwandishi wangu, mtangazaji wangu, lakini na pia nami nipo katika swaumu. Kwa hiyo tupo katika siku ambazo bora kabisa. Naam, tunavuna thawabu kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Naam, swali limeulizwa kwamba baada ya kutoka Geita na sasa mwelekeo ni Kibiti, je, mwitikio wa watu ukoje? Pia nitangulize shukurani kwa kuweza kuwashukuru waja wema waliobakia, kwa sababu wao ndio wanaoniwezesha mimi kuyafanya haya ninayoyafanya. Bila wao mimi sio chochote, sio lolote. Kwa hiyo lazima niwashukuru sana, nawashukuru sana waja wema kwa kuweza kuwa na ushirikiano na mimi. Lakini pia tumshukuru Mwenyezi Mungu ametufikisha mwaka mwingine. Huu ni mwaka mpya. Tumetoka mwaka uliopita, sasa hivi tupo katika mwaka mwingine, lakini kubwa zaidi tupo katika siku bora katika miongoni mwa siku ambazo Mwenyezi Mungu ameziteua au mwezi ambao Mwenyezi Mungu ameiteua kwamba miezi hii katika miezi mitukufu. Tupo katika siku ya 10 leo ya mwezi Muharram.
Naam.
Tupo katika yaumul Ashura. Kwa hiyo tumefunga. Nadhani itakuwa umefunga mwandishi wangu, mtangazaji wangu, lakini na pia nami nipo katika swaumu. Kwa hiyo tupo katika siku ambazo bora kabisa. Naam, tunavuna thawabu kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Naam, swali limeulizwa kwamba baada ya kutoka Geita na sasa mwelekeo ni Kibiti, je, mwitikio wa watu ukoje? Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, watu wamenielewa, lakini pia wameelewa waja wema waliobakia, kwa sababu wenyewe ni mashahidi kutokana na taarifa jinsi zinapokuwa zinaposambazwa, video wanaziona, watu jinsi wanavyochangia wanaona, kwa sababu waja wema ni kitu cha uwazi tu, hakuna kuficha.
Naam.
Naona kitu cha uwazi, kwa hiyo hakuna kificho ndani yake. Kwa hiyo nashukuru sana waja wema wameitika tu vizuri. Wameitika tu vizuri.
Alhamdulillah.
Naam.
Waja wema wameitika tu vizuri, mwitikio ni mzuri mpaka hivi leo tunazungumza. Waja wema, mheshimiwa anasema mmeitika vizuri sana. Sasa tunataka kufahamu huo uitikiaji, na mimi ni shuhuda, ni kweli kwa huo uitikiaji ndani ya wiki hii limefanyika jangusho la kutosha. Nakumbuka tulikwenda kule, nilikwenda kuripoti tukiwa kule kwa Tumbo.
Kwa tumbo.
Ni kwa Tumbo kule Tandale kwa Tumbo.
Tandale. Tulienda Tandale kwa tumbo.
Mimi nilikuwa shuhuda, na sio hapo tu, pia nikawa shuhuda kule Kibaha, Kibamba kule hospitali.
Sawa. Kibamba. Ndio tulienda Kibamba. Ndio.
Nilikuwa shuhuda pia huko, nilikuwa ripota wa huko.
Kabisa. Sawa sawa.
Hatukuishia hapo, tukenda kule Kariakoo, msikiti wa Mtoro pale.
Sawa sawa. Sawa.
Nakumbuka ni mara mbili mfululizo tulikwenda pale Kariakoo.
Kabisa kabisa. Ndio.
Haikutosha, tuliporejea tu Dar es Salaam ofisini kwetu pale, mja mwema pia akaitika, akaleta pale nguo.
Sawa sawa.
Sasa huo uitikiaji unaotaka kueleza mheshimiwa, mpaka sasa hivi kwenye asilimia ambazo unahitaji wewe kuweza kukusanya, umefika asilimia ngapi? Mahitaji yalikuwa ni majuzuu mangapi, misahafu mingapi, na mpaka sasa hivi umefikia wapi?
Lengo ni kwamba nipate vitabu hata kifikiwa 10,000.
Naam.
Yaani hiyo inahitaji vitabu, mzigo usiishi. Yaani ikiwezekana nipige na nikipeleka huku vitabu basi wiki inayofuata nipeleke. Sasa ile kuweka target ya miezi miwili mitatu, kwa maana sasa ili nipate mkusanyo wa vitabu uliokuwa mwingi zaidi, ili mradi nisipate tabu sana katika ile hali. Kwa hiyo hata nikisema nahitaji vitabu 1000 sawa, ama 2000, maana yake itabidi nichangishe watu watoe. Kikubwa ni kwamba hadi sasa hivi alhamdulillah nimepata juzuu kama 350.
Naam. 350.
Juzuu 350 Tangia safari ya Geita kuanza ile hali ya mchango, nimepata juzuu 350, lakini kwa upande wa masahafu imekuwa mgumu kidogo watu kutoa masahafu, lakini sio haba, nimepata masahafu kama 35 hivi.
Alhamdulillah, juzuu 300, mashafu 35 kwa kipindi tu, nadhani kinachokaribia mwezi bado, sababu ilikuwa ule ulikuwa ni mwezi wa 12 Dhulhijja.
Naam. Naam. Ndio.
Ulikwenda safari yako baada tu ya kuswali Idi. Baada ya kuswali Idi ulichukua kama wiki moja tu ndio ukaondoka. Bila shaka umeondoka hapa kunako tarehe au mwezi 17 au 16.
Sasa
Manake leo tunapozungumza tuko mwezi 10. Kwa hivyo ni kipindi kama cha takriban mwezi mmoja hivi kasoro kidogo hivi, tayari una majuzuu 350, misahafu 30.
350. Ndio. 35.
Watu wanajiuliza siri ya kuhamasika huku kwa waja wema waliobaki, siri ni nini? Kwa sababu watu wanajiuliza swali hilo, wanajiuliza siri ni nini ya kuhamasika kiasi hicho cha kwamba ndani ya mwezi tu majuzuu 300, misahafu 30 na viroba vya nguo.
Naam.
Siri ni nini mheshimiwa?
Siri ni kwamba ukifanya
Na kwa njia hiyo maanake nataka kusema uaminifu unaokoa.
kabisa kabisa
Uaminifu ni jahazi la kumwokoa mtu.
na kumwokoa mtu,
Ukitaka mafanikio kuwa mwaminifu.
kuwa mwaminifu
Ukitaka kupiga hatua moja mbele kuwa mwaminifu.
kabisa kabisa
Wapenzi watazamaji na wasikilizaji wetu wa chaneli yetu ya Waja Wema Waliobaki kupitia kipindi hiki cha Busati la Waja Wema Waliobaki, Mheshimiwa Mkurugenzi anasema uaminifu ndiyo siri ya mhamasiko, ya kuhamasika kwa waja wema waliobaki, na mtu kuona kwamba hana sababu, ana juzu zake 10, 2 hizo hizo anatoa, kwa sababu kashaona uwazi uliokuwepo kwa mheshimiwa mkurugenzi wetu. Kwa hivyo hili ni funzo sasa kwa mimi na wewe kwamba tukitaka sasa mambo yetu yaende, kumbe tuwe waaminifu. Asante mheshimiwa kwa kutoa kwa kutufungulia hiyo pattern, hiyo funguo. Kumbe uaminifu ni njia ya kuweza kufunguka kwa mambo yote ya kheri.
kabisa.
Sasa tukiwa tunaelekea ukingoni kabisa mwa kipindi chetu hiki kitukufu kabisa cha Busati la Waja Wema Waliobaki,
Naam.
tukiwa tunataka tufunge kipindi chetu, nini unawaambia waja wema waliobaki katika haya masiku yaliyobaki kwenye awamu hii ya ukusanyaji, awamu ya 10? Unawaambia nini kwa uhamasishaji, kwa namna walivyohamasika? Nini cha kuweza kuambia katika mwezi, masiku machache au ndani ya mwezi huu mmoja uliobaki, ambapo sasa baada ya mwezi huo kitakuwa ndio mwisho wa ukusanyaji wa awamu hii ya 10 na mzigo unaelekea Kibiti. Unawaambia nini sasa waja wema katika masiku haya yaliyobaki?
Mimi nawaomba hasa, nawaomba, natumia ile neno nawaomba, sawa, siamrishi, naomba.
Naam. Naam.
Mimi ni muombaji kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, lakini nawasaidia wale ambao wako kule vijijini, kwa maana mimi ni muombaji wao, lakini kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Nawaomba waendelee kuisupport hii huu mpango maalum wa kuweza kuwasaidia ndugu zetu wa vijijini kwa kutoa, sawa, kwa kutoa vile ambavyo Mwenyezi Mungu amewajalia. Unaona, na nunua, yani usione labda tukituma pesa italiwa, nunua, sawa, alafu tuambie ama niambie mimi nitakuja kuchukua kama jinsi wanavyofanya watu wengine. Kwa hiyo naomba sana sana sana, huu ni mpango mzuri, ni mpango ambao watu wamekubali, ni mpango ambao hadi kufikia sasa hivi mpaka unaendelea, maana yake Mwenyezi Mungu amepiga tiki kwamba hili jambo ni zuri na lina maendeleo. Laiti ingekuwa jambo hili la ubabaishaji tangia hiyo miaka 4 mpaka sasa hivi ingekuwa limekufa. Ingekuwa limefeje?
Limekufa.
Limekufa. Lakini huu ni mwaka wa 4, unaingia mwaka wa 5.
Naam.
Lakini jambo linakwenda tena sasa hivi ndio linakwenda kwa kasi zaidi tofauti na mara ya kwanza, kuonyesha kwamba hili jambo Mwenyezi Mungu kaliridhia, analidhaa nalo.
Allahu akbar.
Sasa naomba niamini mimi, enyi waja wema waliobakia, na mimi naahidi kufanya kazi kwa haki, uadilifu na usawa, na hakikisha kwamba ninachopewa Ndicho ambacho nachokipokea, lakini ndicho ambacho nitakachokitoa kuwapa wale wenye kuhitaji. Wewe ukinipa nguo yako, hiyo nguo yako naipeleka sehemu husika. Wewe ukinipa vitabu vyako, mimi napeleka sehemu husika. Ukituma pesa, mimi naenda kununua vitabu kama jinsi unavyohitaji vitabu. Wewe tuma pesa, alafu niambie niifanyie nini pesa. Basi kanunue vitabu kadhaa, mimi nitaenda kununua hivyo vitabu bila shaka yoyote. Na uhalisia mnauona kwa kadiri jinsi kazi zinavyofanyika, basi wenyewe mnafanyaje, mnaona. Kwa hiyo hakuna babaishaji na wala hakuna utata wa aina yoyote. Na waomba wazidi kuchangia. Hivi vitabu ambavyo nimevitaja ni vichache sana, 350. Kwa hiyo msiliwazike sana, lakini misahafu ni michache pia. Kwa hiyo naomba juu chini, ili mradi hili jambo liweze kwenda, basi naomba ushirikiano wenu katika namna ya kuweza kuchangia jambo hili. Naam.
Mheshimiwa Mkurugenzi, kupitia kipindi hichi cha Waja Wema Waliobaki, busati la Waja Wema Waliobaki, ametumia lugha ya kwamba wewe mja mwema, wewe ni wewe mja mwema, ni wewe, sio mwingine, ni wewe mja mwema uliobaki. Ametumia lugha mkurugenzi kwamba anakuomba wewe. Haya majuzuu 350, misahafu 35, tembea kifua mbele, kwamba wewe ni mmoja ya watu ambao waliochangia haya majuzuu na hii misahafu. Lakini anaendelea kusisitiza na kuomba ya kwamba bado hii ni kama ni nusu tu ya yale mahitaji yake ya awamu ya 10 iliyobaki. Maana yake akipata hapo, tukiongeza 350 ikiwa ndio nusu, maana yake tukipata majuzuu 700, misahafu labda 70, hapo sasa na yeye atakuwa sasa yuko tayari kufunga safari na kuelekea mkoa wa Pwani, wilaya ya Kibiti, kwa ajili ya kwenda kuwaliwadha wale wote ambao wanaishi maisha ya chini kabisa, ambao hawana uwezo wa kununua hata. Ni wewe mja mwema, ni wewe, sio mwingine, ni wewe mja mwema uliobaki. Ametumia lugha mkurugenzi kwamba anakuomba wewe. Haya majuzuu 350, misahafu 35, tembea kifua mbele, kwamba wewe ni mmoja ya watu ambao waliochangia haya majuzuu na hii misahafu. Lakini anaendelea kusisitiza na kuomba ya kwamba bado hii ni kama ni nusu tu ya yale mahitaji yake ya awamu ya 10 iliyobaki. Maana yake akipata hapo, tukiongeza 350 ikiwa ndio nusu, maana yake tukipata majuzuu 700, misahafu labda 70, hapo sasa na yeye atakuwa sasa yuko tayari kufunga safari na kuelekea mkoa wa Pwani, wilaya ya Kibiti, kwa ajili ya kwenda kuwaliwadha wale wote ambao wanaishi maisha ya chini kabisa, ambao hawana uwezo wa kununua hata juzuu la shilingi 200 au 300. Kwa hivyo tusitosheke kwa hichi ambacho tulichoelezwa, tuongeze nguvu, tuongeze jitihada ili kufikia malengo ya mkurugenzi wetu ambayo ameyaweka kwamba akifika kiwango hicho basi itakuwa sasa itamsukuma sasa kuweza kuchukua usafiri magari na kuelekea Kibiti. Haya, waja wema hawa wana nia nzuri kabisa ya kutoa, lakini hawa waja wema Mwenyezi Mungu bado hajawafungulia.
Sawa.
Na kwa mafundisho ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam akambia, ukiona mambo magumu, ukiona mambo mazito, kinachoweza kufungua huo uzito na huo ugumu ni maombi, ni dua. Hebu waombee haya waja wema waliobaki, wale wote ambao walikuwa na nia njema kabisa, Mwenyezi Mungu awafungulie ili waweze kumaliza, ili waweze kuitika zaidi. Mimi nina imani kwamba hawa wataitika zaidi zaidi, kwa sababu uwazi ni 100%, upo uwazi 100% kabisa. Isipokuwa ugumu huu wa waja wema waliobaki ni kwamba Mwenyezi Mungu bado hajawafungulia. Tunakuomba mkurugenzi, kwa kumalizia kipindi chetu hiki cha busati la waja wema waliobaki, basi hebu waombee dua waja wema waliobaki, Mwenyezi Mungu awafungulie, Mwenyezi Mungu awafanyie wepesi wale ambao wanaumwa, Mwenyezi Mungu awaondoe maradhi, wale waliokuwa na biashara waweze kuuza, wale wanaolima Mwenyezi Mungu awape mazao, ili kile kichache watakachokipata na wao waweze kukupatia wewe mwakilishaji wao, ili wapelekee huko vijijini inshallah.
Karibu kwa ajili ya hilo zoezi la kuwaombea waja wema waliobaki dua.
Sawa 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 kabisa, jambo zuri. Dua ndio inafungua, lakini na sadaka inafungua zaidi. Kwa hiyo
Naam.
tujitahidi kutoa sadaka. Ukitaka mambo yako yafunguke, toa.
Naam.
Yaani ukiona mambo magumu, toa. Ukitoa maana yake Mwenyezi Mungu anafanyaje? Anakupa.
Allahu Akbar.
Naona iko hivyo, lakini kuna baadhi ya watu huwa wanatuma hela kwenye simu.
Kuna watu hawanunui majuzuu, kuna watu wanatuma mzigo, pesa
Hapana, kutegemea na labda sehemu labda walipo sehemu husika.
mbali.
Kuna wengine wako mbali, kwa hiyo aweze akasema akanunua juzuu 10 azitume kwenye gari zifike Dar es Salaam nikazipokee stendi juzuu 10. Au wengine wako maofisini hawawezi wakasema akanunue juzuu au tumsumbue maalimu sio aje kuchukua. Hapana, hawa wasema bwana, tunatumia pesa yetu hii.
Allah.
Unaona? Sasa basi, kwa wale ambao watakao kuwa wanatuma pesa zao, basi watatuma katika namba ya kurugenzi moja kwa moja, na kama utakuwa unatuma namba kwa wale ambao nimewapa usimamizi wa kupokea katika vituo vyao, nadhani kuna mkeka huo unapita katika kundi la waja wema waliobakia. Sawa, kule kuna namba kule nimezielekeza kule, na ukiona kwamba hawa nikiwatumia hawa una wasiwasi nao, kuna namba yangu iko juu. Kwa hiyo moja kwa moja unaweza ukatuma pesa kwa hao, alafu ukaja katika namba yangu ya juu ukapiga simu. Ama kama unawaamini hamna tabu, kama hauamini unaona, lakini kikubwa ni kwamba mimi nimewaamini na ndio maana nimewapa hiyo kazi ya kufanya hivyo, nimewaamini moja kwa moja. Sasa kwa upande wangu, kama unahitaji ipitie kwangu moja kwa moja, basi utatuma kwenye namba ya Vodacom, huwa ndo anaitumia sana hii Vodacom, ambayo
Vodacom. Mpenzi msikilizaji wa chaneli yetu hii tukufu kabisa ya waja wema waliobaki, mkurugenzi, kuna watu ambao, kuna wawakilishi ambao kawaweka katika mkoa huu wa Dar es Salaam sehemu mbalimbali, Ubungo, Temeke, Kinyerezi, Kibaha, humo kuna wawakilishaji, kuna wawakilishi wa wakusanyaji humo. Lakini anasema kama mtu una pesa yako taslimu unataka kuweza kutuma, namba ya kutuma ni hii ifuatayo: Vodacom. Ngapi?
Vodacom ni ya 0763
0763, ndio
sawa, 22 80 katika vituo vyao.
22
Nadhani kuna mkeka huo unapita katika kundi la waja wema waliobakia. Sawa, kule kuna namba kule nimezielekeza kule, na ukiona kwamba hawa nikiwatumia hawa una wasiwasi nao, kuna namba yangu iko juu. Kwa hiyo moja kwa moja unaweza ukatuma pesa kwa hao, alafu ukaja katika namba yangu ya juu ukapiga simu. Ama kama unawaamini hamna tabu, kama hauamini unaona, lakini kikubwa ni kwamba mimi nimewaamini na ndio maana nimewapa hiyo kazi ya kufanya hivyo, nimewaamini moja kwa moja. Sasa kwa upande wangu, kama unahitaji ipitie kwangu moja kwa moja, basi utatuma kwenye namba ya Vodacom, huwa ndo anaitumia sana hii Vodacom, ambayo
Vodacom. Mpenzi msikilizaji wa chaneli yetu hii tukufu kabisa ya waja wema waliobaki, mkurugenzi, kuna watu ambao, kuna wawakilishi ambao kawaweka katika mkoa huu wa Dar es Salaam sehemu mbalimbali, Ubungo, Temeke, Kinyerezi, Kibaha, humo kuna wawakilishaji, kuna wawakilishi wa wakusanyaji humo. Lakini anasema kama mtu una pesa yako taslimu unataka kuweza kutuma, namba ya kutuma ni hii ifuatayo: Vodacom. Ngapi?
Vodacom ni ya 0763,
0763, ndio
sawa, 22 84
22 84
58.
58. Jina
Jina linatoka Hamisi Isa Mtamwa.
Hamisi Isa Mtama. Ukiona unayo sadaka yako na wewe umetingwa na mambo majukumu yamekutinga, una 20,000 yako, 30 yako, namba ya kutuma ndio hiyo.
Jina likitoka Hamisi Isa Mtamwa, huyo ndio mkurugenzi wetu wa Waja Wema Waliobaki. Sadaka yako imefika na utaona huwa ununuzi wa hayo majuzuu, utauona kwamba sadaka yako na bahati nzuri hachelewi yeye, ukituma leo kesho yupo Kariakoo.
Kabisa kabisa. Sitaki kukaa na pesa mtu. Pesa mtihani mkubwa sana. Kwa hiyo wewe ukinitumia nataka mrejesho haraka haraka, uniambie nimetuma hela kwa ajili ya gani.
Allahu akbar.
Yaani ukituma pesa sema nimekutumia hela kwa sababu gani?
Naam.
Nataka uninunulie juzuu kadhaa. Kama umenituma ni ya kwangu, sadaka yangu kutokana na kazi unaifanya. Yaani toa taarifa kwamba nimekutumia hiyo hela shekhe ya kwako kutokana na shughuli zako unazoifanya, au unaacha kazi zako na familia zako, kwa sababu hakuna anayenilipa shekhe, hakuna anayenilipa. Sawa, anayenilipa ni Mwenyezi Mungu.
Amin Allah.
Sawa, kwa hiyo Mwenyezi Mungu ndo anayenilipa.
Naam.
Kwa hiyo sasa watu wanatuma hela kanunua juzuu 10, kanunua juzuu 50, lakini ukiangalia unatuma shilingi 50,000, 53 na kutolea, sawa, ya kutolea, lakini na nauli hujaituma hapo, hakuna nauli.
Naam. Naam.
Sasa nauli sijui nikaichukue wapi mimi? Kwa maana nitoe mfukoni mwangu mimi, nikushawishi wewe kutoa, nikanunue juzuu, lakini niende mikoani, lakini na nauli yangu nitoe.
Allahu akbar. Naam. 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 Allahu akbar.
Sasa kama unaona kwamba labda kazi unaifanya, ukituma kama ni ya kwangu sema ni ya kwako, kama sio ya kwangu sema sio ya kwako. Hiyo ya vitabu 100 na kwenda kununua vitabu 100 kama jinsi ulivyofanyaje ulivyoniagiza.
Ulivyoelekeza. Alhamdulillah. Basi mkurugenzi anataka kusema ya kwamba ukituma shilingi 100,000 unamwagiza bwana 100,000 hiyo nataka majuzuu 200.
Yeah.
Lakini anasema hapo unaweza ukatuma 110,000, 10 kwa ajili ya kutolea. Lakini yale majuzuu yananunuliwa Kariakoo. Lakini baada ya kuyanunua kuna usafiri wa yale majuzuu kuyalipia kama mzigo. Lakini yote hayo huwa pamoja kwamba mja anataka majuzuu yake kama ni 100 yakamilike 100, na yeye ananunua 100 kama 100, na ule anaitoa wapi? Na yeye anajitolea muda, anajitolea mali, anajitolea kila ambacho kitakachosaidia majuzuu kuweza kupatikana. Kwa hivyo huo ni uaminifu wa hali ya juu sana. Haikatwi hata shilingi 100 ya mtu kupeleka tumboni kama haina maelekezo hayo. Lakini kuna sasa kwa kazi hizi basi mkurugenzi bana 20 hiyo kanunua dagaa kwa ajili ya familia yako. Yeye atashukuru sana na atakuombea dua sana, lakini yeye huwa anachokitaka, furaha yake kubwa ni kuona ya kwamba majuzuu yanapatikana, misahafu inapatikana, watu wa vijijini wanakwenda kusoma. Hiyo ndio furaha yake kubwa kabisa, sababu unajiwekeza wewe na anajiwekeza yeye. Akhera, siku ambayo haitomfaa mtu mali wala watoto isipokuwa aliyekwenda akiwa ana mema yaliyokuwa mazuri. Basi mkurugenzi, hebu tuombe dua kwa ajili ya kuweza kufunga kipindi chetu inshallah, na tumuombe Mwenyezi Mungu baada ya kipindi hichi basi atupe afya zilizokuwa njema, ili upate muda tena ututembelee tena katika ofisi zetu hizi za Waja Wema Waliobaki. Inshallah, karibu kwa ajili ya dua.
Naam. Kwa ajili ya dua nizungumzie pointi moja tu.
Naam.
Alafu namaliza na dua.
Sawa. Inshallah, inshallah.
Sawa sawa.
Karibu.
Kwa wale ambao wanahitaji kufuatilia waja wema waliobakia katika mitandao ya kijamii.
Ndio.
Katika mitandao Waja Wema imejizatiti
Ya kijamii.